Poteza sauti kwa sababu nimekuwa nikilia one term.
Seneta wa kaunti ya Kisii Richard Onyonka Momoima ameamua kumwambia hadharani Rais Ruto kwamba kuna mengi ambayo anayafanya ambayo ni fiche ambayo hivi karibuni atayaweka bayana. Kumbuka kwamba Richard Onyonka Momoima amekuwa katika bunge kwa zaidi ya miaka 25 na anasema kwamba hajawahi poteza kiti hata mara moja. Kumbuka kwamba pia Richard Onyonka ni mmoja wa wengi ambao walianzisha fugufugu na kujua kwamba uwanja wa ndege wa JKUAT ulikuwa unataka kutengezwa na Adani ambaye alikuwa anataka kuchukua uwanja huo kuutengeneza. Yeye ndiye aliripoti, yeye ndiye wa kwanza na ndiye mtetezi mkuu katika upeanaji wa tenda katika uga ule wa ndege wa Jomo Kenyatta International Airport kwa yule mwanabiashara ambaye ni Adani. Na amesema mengi akiwemo wale maseneta ambao ni wezi, amewataja kwa majina, akimrai Masikonde ambaye ni yule ambaye anagombea kiti cha Masaini pale kwamba asije akafata njia na mienendo ya wabunge na maseneta wengine ambao ni wezi, wanapewa milioni ya pesa na vile vile mashamba na serikali na vile vile wale ambao wana ushawishi katika serikali. Ningependa tumsikilize Richard Onyonka Momoima ambaye ni seneta wa kaunti ya Kisii.
Kwa wale wageni mko hapa, mi nimekuja kumsindikisha huyu kijana Masikonde ambaye yuko hapa, kwa sababu nimekuwa bunge kwa miaka 25 bila kupoteza kiti. Wacha nimpe mawaidha huyo kijana Masikonde, ukiwa mbunge usiibe pesa ya wananchi. Masikonde, ukiwa mbunge ukuje huko bunge, huko unapewa rushwa, hapo kila mtu ni mwizi. Uhakikishe usifanye wizi. Mheshimiwa Masikonde, uchunge rasilimali ya watu wa Maa. The community of the Maa people has so much expectation on you. Do not be sacrificed like most of my friends in the Senate who are being given land from the Mau forest, which they are keeping and supporting William Ruto. Masikonde, ukienda bunge hakikisha Matiang'i akiwa president na sisi tutakuwa pale pale. Tafadhali uhakikishe abattoir zimetengenezwa mahali wa Masai wanaleta ng'ombe zao wakati kumekuwa na kiangazi. Uhakikishe ukiwa mbunge uchunge pesa zako za CDF na mambo mengine. Mheshimiwa Ole Kenta, nilikuwa na wewe bungeni. You are a great man, you are a great leader. I wanted you to be governor. God is going to reward you and you're going to be the governor of this county. If you become governor, please have mercy on our poor people, because we mistreat them. We take their money and use it and then buy them so that we can keep them as slaves. Mheshimiwa Matiang'i, ukiwa rais wa nchi hii, usiue mtu, usiue mtu. Uhakikishe usiibe mazao hii mashamba shamba hii. Ukikufa huwezi enda mahali na mashamba. Kuwa na shamba moja eka 3 kama mimi, dunia inaishia hapo. Because the problem of our country, we have refused to accept responsibility of being answerable to our people who are vulnerable. And that is the problem with William Ruto. William Ruto nadhani shida yake ni kwa Uhuru. Boss, William, you know we have worked with you. You were Uhuru's vice president for 10 years. You yourself have been a president for 5. Uhuru akabeba na wewe mkaenda ICC. Akakusaidia mkarudi hapa Kenya mkaendelea uongozi. Kwani wewe hukuwa president na Uhuru ukiwa vice president? Wakati alikuwa president, mbona hukuwa rafiki yake? Sasa wewe ndio unatuambia ati sisi ni vifaranga ya nani? Ya Uhuru. Let me tell you, Your Excellency, the people you see who want you out of office are Raila Odinga's best students. Matiang'i mtoto wa Raila, Onyonka mtoto wa Raila, Babu Owino mtoto wa Raila, Sifuna mtoto wa Raila, Ole Kenta mtoto wa Raila, Kibagendi mtoto wa Raila. Nani tena nimebakisha? God bless you all, and I hope you will give our young brother Matiang'i the opportunity to serve this country. Thank you so much. Mheshimiwa Rais, kuja ongea na watu wako.
Matinyiku taa pookin, matinyiku pookin siake, matinyiku pookin, matinyiku pookin. Entinyiku pookin tafadhali. Tenkanyit ake duo. Entinyiku, entinyiku.
Haya. Asante sana.